Mkoa wa Katavi umeripotiwa kuwa na ugonjwa wa kipindupindu baada ya wagonjwa wanne kugundulika kuwa na ugonjwa huo katika halmashauri ya wilaya ya Mpanda na halmashauri ya Nsimbo, ambapo hali ya tahadhari imetangazwa katika kipindi cha siku 21. Hayo yamezungumzwa na mganga mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Yahaya Hussein mara baada ya uzinduzi wa zoezi la kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Mpanda, zoezi lililozinduliwa na mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi. Taarifa kamili na Adolf Mbata kutoka Katavi.
Toa tamko hilo katika uzinduzi wa wiki ya usafi ambapo mkuu wa mkoa ameshiriki katika zoezi la usafi maeneo ya stendi na masoko. Dr. Yahaya anasema wagonjwa wawili wametokea Karema mwambao mwa ziwa Tanganyika.
Kwamba mkoa wetu wa Katavi tuna tatizo la mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika maeneo ya ziwa Tanganyika, kata ya Ikola na vijiji vyote vilivyokuwa mwambao mwa ziwa Tanganyika. Lakini na tarehe 6 kwa maana ya jana tumepata tena wagonjwa wawili kutoka kijiji cha Itenka. Sasa Itenka ni karibu sana na mji wetu wa Mpanda, lakini kitu kinachotufariji tu ni kwamba wagonjwa wale walitokea maeneo ya Ikola. Sasa ujumbe ni nini, ndugu wana Katavi? Ni kwamba tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu kipindupindu kiko mkoa wetu wa Katavi, na njia pekee ya kuepukana na maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu ni usafi. Sisi kitaalamu tunaita chanjo ya usafi, na usafi wenyewe ndio kama huu ambao leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Katavi ameanzisha rasmi.
Akizindua zoezi hilo, mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi anatoa maagizo kila mmoja kuzingatia usafi.
Ili tuende kufanya kitu ambacho tunaona kinatukera zaidi, na hiki kitafanyika tu kwa utaratibu wa uongozi wa kila mtaa. Unakaa kikao kila Alhamisi ama Ijumaa kupanga utaratibu wa jinsi gani wa kufanya usafi Jumamosi inayofuata. Kwa hiyo kila mmoja, serikali ya mtaa itakaa, itajadili nini wafanye, hatimaye itapeleka kwa wananchi wote wa mtaa, wananchi wote wa mtaa bila kuchagua nani, wote siku hiyo ya Jumamosi asubuhi tunaanza usafi pale tulipojipangia, kuanzia hiyo saa 12 mpaka saa 4 asubuhi. Hakuna biashara, hakuna kufungua duka, hakuna chochote. Atakayefanya fyo hapo hapo anakamatwa, wala apelekwe mahakamani, 50,000. Huna iko nyumba ambayo huwa haijai, tunakupeleka huko. Hii ni kila Jumamosi.
Paza Mwamlima ni mkuu wa wilaya ya Mpanda, anasema
Anayekiuka taratibu hizi ambazo watu wa afya wamezielezea wakamatwe pale pale, na ukikamatwa na uchafu uko mbele yako, unapotembea uko mbele yako, unakamatwa, faini ni shilingi 50,000. Kuanzia leo, makamanda wote, watu wa afya, kibali rasmi kwa eneo lote, yeyote anayezungukwa na uchafu akamatwe.
Kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Adolf Mbata wa TBC.